Karibu mwanamichezo popote pale ulipo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Tunafahamu kwamba zimesalia siku chache kuelekea usajili wa dirisha dogo, na kila klabu inaendelea kujipanga kujiweka sawa kwenye aina ya usajili ambao wanakwenda kuufanya. Tunafahamu kwa upande wa klabu ya Simba kupitia uongozi wao wameweza kueleza kwamba watakwenda kufanya maamuzi magumu. Lakini pia hebu tuangazie baadhi ya wachezaji ambao wanasakwa na klabu ya Simba kwa udi na uvumba ili ifikapo dirisha dogo waweze kuwa nasa kwa haraka zaidi. Na Swahili Media kama kawaida yetu huwa tunawaletea wale wachezaji ambao kwa upande wa klabu ya Simba wameweza kuzungumza nao kupitia vilabu vyao. Moja ya mipango ya Mwalimu Juma Mgunda aliweza kupeleka ripoti ndani ya uongozi wa klabu ya Simba. Aliweza kuwaambia kwamba klabu ya Simba inatakiwa kusajili beki mmoja wa kushoto, lakini pia inatakiwa isajili kiungo mshambuliaji mmoja. Inabidi pia wasajili mawinga wawili ambao wana ubora wa hali ya juu pamoja na mshambuliaji mmoja mwenye nguvu. Ya maana kwamba kwenye upande wa dirisha dogo wanaweza wakasajili wachezaji watano mpaka sita, wale ambao wana uwezo mkubwa pia wa kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Sasa kama kawaida, hebu twende tuangazie baadhi ya wachezaji ambao wanaguswa na klabu ya Simba na huenda lolote likaweza kutokea, kwa sababu tayari klabu ya Simba imeweza kuzungumza na wachezaji hawa kwa ajili ya usajili dirisha dogo. Moja ya kiungo ambaye anatakiwa na klabu ya Simba ni pamoja na bwana mdogo Kelvin Nashon mwenye umri wa miaka 20 ambaye anakipiga ndani ya Geita Gold. Huo ni mpango wa muda mrefu zaidi kwa upande wa klabu ya Simba kwa ajili ya maboresho wa kukaa na mchezaji ambaye atakaa kwa kipindi kirefu zaidi, hasa pia kutokana na bwana mdogo namna ambavyo amekuwa akicheza. Lakini pia Saido Ntibazonkiza ni moja ya mchezaji ambaye tayari ameweza kuzungumza na klabu ya Simba juu ya ujio wake ndani ya klabu hiyo. Kwa hiyo kwa upande wa klabu hiyo ya Simba inaweza ikamshusha Saido ndani ya usajili wa dirisha dogo. Hao nilikuwa na kugusia tu baadhi ya wachezaji wawili ambao wanatakiwa, ambao wanacheza ligi ya Tanzania. Sasa hebu tusogee, wachezaji gani kutoka nje ya Tanzania ambao wanahitajika? Nchini Angola waliweza pia kuripoti kwamba mchezaji ambaye anakipiga ndani ya Primeiro de Agosto ambaye ana uwezo wa kucheza winga ya pembeni, ana uwezo pia wa kusimama kama kiungo mshambuliaji ambaye ni Yazidi Atouba. Kiungo huyo mwenye uwezo wa hali ya juu alionwa na uongozi wa klabu ya Simba na aliweza kumtazama namna ambavyo anacheza na aliona kwamba ni mchezaji ambaye anastahili zaidi kutua ndani ya klabu ya Simba, na taarifa ipo wazi kwamba klabu hiyo iliweza pia kuzungumza na uongozi wa Primeiro juu ya huduma ya mchezaji huyo, jambo ambalo linaonekana kwamba kuna urahisi unaweza ukafanyika na klabu hiyo ya Simba ikaweza kumchukua mchezaji huyo. Lakini pia winga Jean Morel Po, mmoja ya mchezaji ambaye anatazamwa na klabu ya Simba. Winga huyu kutoka huko nchini Ivory Coast ambaye anaichezea klabu ya Ismailia ya huko nchini Misri ni moja ya wachezaji ambao wanaguswa haswa kutokana na historia yake mpira wa miguu. Kacheza sana pale Belarus, lakini pia amecheza pia nchini Ukraine ndani ya klabu ya Kryvbas. Kwa hiyo ni moja ya mchezaji ambaye yuko kwenye uhodari wa hali ya juu na klabu ya Simba inatazama zaidi kupata huduma ya mchezaji huyo. Lakini wakati huo pia kwenye eneo la ushambuliaji tunafahamu Simba bado wanaendelea kumtazama Cesar Manzoki aje kutibu tatizo ambalo linaonekana kwenye baadhi ya michezo kwamba wamekuwa wakipoteza nafasi nyingi, jambo ambalo wanaamini kwamba mshambuliaji huyu wa kitua ambaye anakipiga ndani ya klabu ya Dalian Pro ya huko nchini China anaweza akaongeza kitu, na kweli dili hilo kwa upande wa klabu ya Simba wanaweza wakalikamilisha muda wowote. Mshambuliaji Bright Adjei wa klabu ya Aduana Stars ambaye amewasha moto kwelikweli kwenye ligi ya huko nchini Ghana Ambapo kwenye michezo michache ameweza kufanikiwa kutengeneza nafasi nyingi, lakini pia ameweza kufunga. Ndiye mchezaji ambaye kwa upande wa klabu ya Simba wanamtazama zaidi, hasa pia kutokana na ubora aliyokuwa nao. Na hiyo ni orodha ya baadhi ya wachezaji ambao kwa upande wa klabu ya Simba wanawahitaji kwa ajili ya kuboresha kwenye upande wa dirisha dogo. Kwa idadi ya wachezaji ambao nimekutajia hapo Bright J ambaye ni mshambuliaji, Cesar Manzoki mshambuliaji, upande wa mawinga yuko Yazidi Atuba Primero pamoja na Gianni Molelpo, lakini pia Kelvin Nashon pamoja na Saido Ntibazonkiza. Hii ni idadi tu chache ya wachezaji ambao wanahitajika na klabu ya Simba. Unadhani ni nani ambaye Simba inabidi waendelee kumlilia na wamlete ndani ya kikosi chao? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Asante.